Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na risalatuna alyawm, ujumbe wetu au barua yetu ya leo ni mwendelezo wa qawaid albaiti almuslim, ni mwendelezo wa sehemu ya pili kuzungumza kuhusu misingi ya nyumba ya Muislamu. Na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tazungumza kuhusu msingi wa pili wa nyumba ya Muislamu, nao ni as-sakinatu walmawaddatu wa rahma, ni utulivu, walmawadda na mapenzi, wa rahma na huruma. Kwa hivyo lazima nyumba ya Muislamu iwepo utulivu, uwepo utulivu na yawepo mapenzi na yawepo vile vile kuhurumiana. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka alaqatu azawjiyatu, mafungamano ya ndoa ya halali, taqum ala sakni wal mawaddati wa rahma, bila shaka yanasimama katika utulivu wa nyoyo, wal mawadda na mapenzi, wa rahma na hata kuhurumiana. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akajalia ndoa ya Muislam kuwepo hizi nguzo tatu aliposema, wa min ayatihi, na miongoni mwa ishara zake Allah kwamba yupo, an khalaqa lakum min anfusikum, ni pale kukumbieni kutoka nafsi zenu, azwaja, wanawake. Kwa nini akatuumbia hivyo? Litaskunu ilaiha, ili mupate utulivu kwao. Wajaala bainakum mawadda, na akayafanya baina yenu, akajalia baina yenu kuwepo mapenzi, wa rahma, na kuwepo kwa hurumia na kuhurumiana baina yenu. Kwa hivyo asakina, utulivu uliopo baina hawa wanandoa ni utulivu wa istiqrari an-nafsi, utulivu wa kutulia nafsi zao. Haithu takunu azawjatu qurrata aini lizawjiha, ambapo anapokuwa mwanamke ni kitulivu cha mumewe. La ya'duha ila ghairiha, havuki kwa mtu mwingine. Kama yakunu azawju qurrata aini limraatihi, kama vile vile anapokuwa mwanamme kitulizo cha mkewe. La tufakiru fi ghairihi, hafikiri kwa mwingine. Hayo ndiyo utulivu unavyokuwa. Walmawadda, na mapenzi yanakuwa vipi ndugu zangu Waislamu? Ni shuuru mutabadili bilhub, ni hisia ambazo wanazobadilishana na kunasibiana baina yao katika mapenzi. Yaj'alu alalaqa, yanafanya haya mapenzi, haya mafungamano, qaima, kuwa yapo yamethibiti, yanaendelea, ala ridha, kila mmoja karidhia kwa mwenzake, wasaada, na kila mmoja yupo katika amani na furaha. Ndugu zangu Waislamu, nini maana rahma? Kuhurumiana baina wanandoa. Hii ni sifa asasiya, ni sifa ya msingi fi lakhlaqi alazima, katika tabia tukufu, fi rijali, ikiwa katika wanaume, wa nisai, na hata wanawake, ala haddi sawai, kwa sawa sawa kabisa. Fallahu subhanahu wa ta'ala yaqulu linabiyihi, kwani Allah mtukufu anasema kumwambia mtume wake, fabima Rahmatin min Allah, kutokana na hii huruma itokayo kwa Allah, linta lahum, ndiyo umekuwa laini na mpole kwao, mpaka mwisho wa aya hii tukufu. Kwa hivyo kuhurumiana sio ni rangi ambayo unaipaka mdomoni au ni mazungumzo laini unayotamka au kitu kama hicho, isipokuwa ni kuhurumiana na kusahau yaliyopita na kutenda yaliyokuwa mema na utulivu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, nyumba yenye sifa kama hii au nguzo kama hii ya utulivu wa nafsi na mapenzi baina ya wanandoa, na vile vile kuhurumiana na kusaidiana kwa mali na hali, basi hii itakuwa ni nguzo kubwa ya kuitengeza nyumba hii ya Muislamu. Wallahu a'lamu wa ahkamu.